Naibu Waziri wa Uchukuzi David Mwakiposa Kihenzile amesema Shirika la Reli Tanzania TRC linatakiwa kuongeza kasi ya usafirishaji wa mizigo ili kuongeza pato la taifa. Pia shirika linatakiwa lihakikishe ya kwamba miundombinu na vifaa vya uendeshaji vinavyonunuliwa vinaendana na thamani ya fedha inayotolewa na serikali na muda wa mikataba ya miradi mbalimbali uzingatiwe ili uendeshaji uanze kwa wakati. Kihenzile amesema hayo alipotembelea makao makuu ya TRC na kufanya kikao kifupi na menejimenti ya TRC kwa lengo la kujitambulisha na kujionea kazi zinazofanywa na TRC ili kupata uelewa utakaomsaidia katika kutekeleza majukumu yake ndani ya wizara hiyo. Mimi ni Bakari Chijumba.
Ili mapato yaongezeke, shirika liweze kujitosheleza na kujiendesha. Kujiendesha under loss au kwa faida kidogo ni mzigo kwa taifa letu. Tunahitaji fedha tupeleke kwenye kilimo. Kiona wenzetu, unajua nchi yetu 80% ya watu wapo kwenye kilimo. 100% ya raw material zipo kwenye kilimo. Mama sasa hivi Mheshimiwa Rais wetu hoja yake ni kilimo, mifugo na uvuvi. Tunahitaji fedha za kuinvest kule ili tu stimulate maisha ya watu wetu. Sasa tunawategemea ninyi mnapofanya shughuli zenu muwe wabunifu zaidi ili kuongeza revenue collection. Sio tu tusafirishe, tupate faida pia. Fedha hiyo tuichukue tukainvest kwa wadogo zetu na ndugu zetu wengine. Karibu watu milioni 1 wenyewe soko la ajira kila mwaka. Tutapata wapi fedha? Tunawategemea ninyi. Lakini pili ni usimamizi thabiti wa miradi. Mnafanya kazi nzuri sana nimeona, lakini nawasihi muongeze kasi zaidi, kwa sababu miradi yote ipo kwenu mikubwa. Yaani nyinyi mkiyumba kidogo, jamani, nchi yetu imeyumba, si mnajua? Na mliopo hapa maana yake ndo vichwa, ndo cream, mmeaminiwa kwenye taifa letu. Nyinyi ndo wenye bahati tuseme ya kwamba kipindi nchi yetu inafanya transformation ya kiuchumi, vikatafutwa vichwa ambavyo ni brain, few brains in the country, mkaonekana ndio nyinyi ndugu zangu. Tendeeni haki, endeeni kutusaidia. Mkifanya hivyo mtakuwa mmesaidia taifa letu, na ninyi wenyewe majina yenu yataandikwa kwa wino wa dhahabu. Hasa kwenye miradi pale kuna mambo mawili makubwa. Moja, value for money. Ninyi ndio mlioko field. Nimesikia kuna watu wa procurement, kuna watu wa miundombinu, na nikupongeze mkurugenzi wa utawala. Mara chache sana mkurugenzi wa utawala akawa competent, akawa anaelezea mambo ya kiufundi namna kama ulivyofanya wewe. Hongera sana. Kwa hiyo hata wewe kumbe nimeelewa kwa nini umekaimishwa. Maana nitegemea hapa kaimu angekuwa ni mkurugenzi wa technical, eh? Lakini anaeleza, anafafanua na mengine kwa ananongoneza hapa. Hongera sana mama. Hii inadhihirisha kwamba kina mama wana hongera sana kwa kweli. Mimi nimefurahi. Sasa pale kwenye miradi ni value for money. Lakini namba 2 ni time. Bahati mbaya sana kwenye presentation mkurugenzi hukunimalizia kipande, naomba unisaidie kunimalizia. Umesema ununuzi mabehewa 50, mkataba umesainiwa tarehe 7 Julai 2020. Je, deadline ya mkataba huo ni lini? Kwa sababu lazima mlisaini tarehe 1 mwezi wa 10 2020, una miaka labda mitatu, ili tujue kwamba as we speak tumeconsume asilimia ngapi ya muda huo, na hope yetu ni lini, na kama wakichelewa kutupa muda ambao tumekubaliana ni ipi. Lakini pia tuanze kufikiria mkurugenzi, kwanza tunashukuru serikali yetu kwenye habari ya Liganga na Mchuchuma. Kule Liganga na Mchuchuma kule sehemu kubwa ya chuma kinahitajika duniani. Na sisi kwenye reli tunatumia chuma. Maana yake kuna mahusiano moja kwa moja kati ya Liganga na Mchuchuma na ujenzi wa miundombinu yetu. Na hapo umezungumza habari ya sheria ambayo tumeipitisha inayoruhusu watu binafsi kuingiza mabehewa nchini au vichwa na kadhalika. Ukiunganisha haya na tukifast track na nyewe sukumeni, pengine tungeweza kushawishi watu tukifanikiwa kufanish mradi wetu wa Liganga na Mchuchuma ambao ni wa matrilioni ya pesa. Nchi yetu ikianza kufanya ule mradi, tuna uwezo wa kuingiza karibu bilioni 1.7 dola, which is equivalent to 3.5 trillion, zikawa zinaingia kwenye nchi yetu. Kwa hiyo hata nchi zingine wakaja kununua chuma hapa, na hata kwenye biashara yetu hii ya miundombinu ambayo tunajenga, ambao mniambia phase 2 hatujaanza, inaweza kutusaidia. Sasa ni mambo ambayo bado ninyi wataalamu na nyinyi brain ya nchi hii mmebarikiwa na mmeonekana mnafaa, ni mambo ya kuyafikiria pia. Yaani tusifikirie tu kwamba pekee kama unavyosema tumeagiza.
Lakini tunaweza kuwashawishi wale wahusika wakaja hapa wakajengea pengine hata miundombinu hapa, kwa sababu reli inatokana na chuma, chuma tunacho. Kwa hiyo ni jambo ambalo namba mbili kwenye kasi hii rais wetu kuhakikisha kwamba muda tunao saini wa kuleta vile vichwa yale mabehewa iwe ndani ya muda husika. Kwa hiyo yawe na ubora hiyo miradi, lakini iwe katika muda. Na hiyo pia ndio salamu za Mheshimiwa Waziri wetu. Ameniambia huko unakokwenda naibu waziri, wasisitize sana, wapongeze kwa kazi wanaofanya, lakini wasisitize sana. Time factor is very important. Sio leo tunakubaliana miezi 36, inafika sasa miezi 52. Hapana, hiyo inakuwa sio sawa. Kwa tujitahidi kufanya hivyo, tutakuwa tumesaidia taifa letu na tumemsaidia mama yetu ambaye anataka kuona taifa kubwa lenye nguvu ya kiuchumi ambayo inaweza kutransform uchumi wake na kwenda kuwasaidia wananchi. Ukiwa na rasilimali kwenye nchi, lakini rasilimali hizo haziwasaidii wananchi wako, ni mzigo kwao. Lakini pia kiongozi wa nchi lazima aumie zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, niwashukuru kwa analysis ambayo mmeifanya kuhusu age factor. Sijui mmefanya structure, mna mkakati gani mnaposema tuna watu 717 kati ya 2409. Hawa wana miaka kati ya 55 mpaka 60. Sijui mna mkakati gani, lakini kwangu mimi nadhani almost 30%. Nadhani mnahitaji kuwa na mkakati wa haraka kupointi watu maeneo tofauti tofauti, lakini kuwajengea uwezo waliopo ili kusio na gap, kwa sababu hiki ndicho kipindi tunaowahitaji wale watu kuliko kipindi kingine chochote huko nyuma. Utakapokuwa na staff ambao ni competent, hawana experience, kila kitu watakuwa ndo wanaanza kujifunza, lakini wenye experience utasaidia kuwafundisha na wenzao. Lakini kwenye maelezo yako ni upande wa wizara tutasaidia kuwa na joint plan, kuendelea kuiboresha joint plan kati ya ninyi TRC na wenzetu wa MSL, kwa sababu unaweza kusafirisha mzigo ukafika pale Ziwa Tanganyika, nyinyi ndio mnapoishia kwenye meli, nyinyi hamuhusiki, hii na wao wenzetu wawe na spidi hiyo hiyo. Lengo la kutoa service ya kuhudumia liweze kukamilika katika muda ambao pengine tunaweza kukamilisha muda mzuri. Ni kusii tu kanuni za hiyo sheria ambayo umeizungumza mzikamilishe, tena ikiwezekana mapema iwezekanavyo, tutoe uwanja mpana zaidi, wengine tuweze kutoa, pengine tuweze tukaleta matreni mabehewa hayo kwa bei ndogo zaidi na kadhalika. Kwa hiyo ndugu zangu, leo nimekuja kwa ajili ya kujitambulisha na angalau kuona shughuli ambayo mnazifanya. Nimwambia mkurugenzi hapa kwa nateta naye kwamba pamoja na kwenda kwenye zero pale 0 kilomita ambapo mnaanzia, tutapata muda nafikiri kuanzia mwezi huu mwishoni au mwanzoni mwezi ujao kwenda kuitembelea miradi hiyo yote. Nitafika kila sehemu ili kujiorienti vizuri. Kwa hiyo tunapokuwa tunamsaidia Mheshimiwa Rais, na mimi niwe kama ninyi, najua nyinyi mnajua zaidi, na mimi angalau niwe niwakaribie karibie nyinyi kwenye kupata uelewa mkubwa wa eneo hilo.